Haleluya, haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Tumebarikiwa sana ushuhuda huu wa mama mchungaji ambaye hakika anakiri kwamba Mungu amemtendea. Bwana asifiwe sana. Hebu ongeza makofi kwa Mungu zaidi.
Yes.
Haleluya. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Wale ambao tumewahi asubuhi, tumekuwa na maombi mafupi ya ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anasema yeye asipoulinda mji, wanaokesha wanafanya kazi bure. Kwa hiyo Masai mlangoni kwako ni kazi ya bure. KK Security ni kazi ya bure.
Ndio.
Lazima ulindwe na nani jamani? Na Bwana.
Mungu.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Wezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Haleluya.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Watu wa Mungu, Mungu anapokulinda, jambo la kwanza anataka ahifadhi uhai wako.
Yes, amen. Yes.
Uhai wa mwanadamu ni kitu cha muhimu sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Maisha yangu na maisha yako ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Yes.
Na zawadi hii tunapenda tuishi maisha ya kuifurahia, tuwe wazima. Lakini shetani analeta michanganyiko ya mambo mbalimbali kabla hujakuta baraka zako. Mojawapo ya kitu ambacho shetani anakifanya kwa nguvu sana ni kukatisha maisha ya watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ameahidi miaka yetu ya kuishi duniani. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Lakini kabla hatujafikia ile miaka, kuna kitu kinakuja kinakatisha maisha yako.
Ndio.
Shetani ndio anasababisha watu wanatenda dhambi.
Ndio.
Lakini si kazi yake moja tu hiyo. Anajua ukianguka utatubu na Bwana atakupokea tena.
Ndio.
Anachokifanya ni kukatisha uhai wako, ni kukuondoa usiwepo. Yamkini wewe ni mshuhudiaji, unaleta watu kwa Kristo.
Ndio.
Yamkini wewe ni mwalimu, unafundisha watu neno, wanaelimika kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio.
Shetani hakuachi salama. Anajua wewe ni nguvu ya Mungu ambayo unasaidia watu kuwatoa mahali mahali, kuwaleta kwa Bwana. Kwa hiyo anachokifanya, anakatisha maisha yako, anakatisha uhai wako.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mtu akifa, madaktari hawasemi ameuliwa na shetani. Wanasema amekufa kwa ugonjwa wa malaria, amekufa kwa shinikizo la damu, amekufa kwa ugonjwa wa maini. Lakini nyuma ya huo ugonjwa kuna mkono wa shetani
Ndio.
ambao unapambana na mtu ambaye Mungu anategemea ili ya kwamba aweze kueneza ufalme wake chini ya jua.
Yeah.
Leo kwa jina la Yesu, mipango yoyote, mbinu zozote za kukatisha maisha yako ziharibike, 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 ziharibike.
Kristo aliye hai. Yote leo zote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Shetani hapambani na mtu mwenye hatima. Mtu asiye na hatima.
Ndio.
Mtu asiye na hatima shetani hashughuliki naye.
Ndio.
Kama umeokoka, mambo yote ni shwari, tuna maswali na wokovu wako. Walio na hatima kubwa wana vita kubwa.
Yes. Yes.
Walio na hatima kubwa wana majaribu makubwa.
Ndio.
Lakini kwa msaada wa Mungu unatoka hapo leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kristo aliye hai. Yes, mama.
Watu husema nataka nihubiri kama fulani, nataka nikae kama fulani.
Ndio. Yesu.
Nataka nikuambie mafuta makubwa, vita vikubwa, maono makubwa, vita kubwa.
Hey. Yesu. Yote. Yesu.
Ashukuriwe Bwana wa majeshi mchana wa leo, asiyelala, asiyeshindwa.
Kristo aliye hai. Yesu.
Vita ijapotokea, hata hapo mtumaini.
Leo. Yupo.
Jeshi likijipanga kupambana na wewe, hata hapo mtumaini, maana anaitwa Bwana wa vita.
Yote. Yesu. Yupo. Simba wa kabila.
Yeye ni Bwana wa vita.
Kristo aliye hai.
Roho za mauti zikikukabili, mwite Bwana wa vita, mwite Bwana wa vita.
Zote. Yote. Yesu Kristo. Yesu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Mtu mmoja akaniambia siku moja, natamani nihubiri kama wewe. Nikamwambia, tamani kuhubiri kama Yesu.
Kristo.
Majaribu yangu ni makubwa, majaribu yangu huyawezi.
Ndio. Yes, mama.
Napita kwa neema, napita kwa neema.
Hey. Ndio, mama.
Tamani ufanane na Yesu Kristo.
Kristo aliye hai.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Nataka nifundishe kama mwalimu fulani. Akifundisha namuelewa, akifundisha roho anashuka.
Ndio. Yesu.
Upako mkubwa, vita kubwa, ribasakatamakorebakataba, maono makubwa, vita kubwa.
Kristo. Yote. Hey. Yesu. Ndio.
Nataka nikuambie unashinda leo.
Kwa jina la Yesu.
Leo unashinda, leo unashinda, leo unashinda.
Leo leo. Yes, mama. Tunashinda.
Kama ni wewe, mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 14 mstari kuanzia wa 19, Biblia inasema, lakini Wayahudi wakafika mpaka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makuhani hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhani ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Hata alipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakiifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana asifiwe sana. Leo tutavunja roho mbaya ya mauti. Bwana asifiwe sana. Paulo mtume alihubiri Injili mahali fulani, watu wakainua mawe wakampiga Paulo.
Ndio.
Walipompiga mawe wakamburuta nje ya mji, wakidhani amekufa.
Ndio.
Lakini wanafunzi wa Paulo mtume walikuwa wamemzunguka Paulo. Wakati watu wale wanafikiri Paulo amekufa, wakaondoka zao, wanafunzi wakamrudisha tena pale mjini. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Wakati waliburuta nje ya mji, wakamtoa nje ya mji, wakasema amekwisha, wakasema amekufa, wakasema tumemtoa kwenye mji.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio, mama.
Ashukuriwe Bwana wa majeshi.
Kristo aliye hai.
Wanafunzi walikuwa imara.
Yesu.
Wanafunzi wakamzunguka Paulo.
Ndio.
Walipomzunguka, maadui walipotoka, wakamrudisha ndani ya mji.
Hey. Yesu.
Kuna watu wamekupiga kwa mawe, kuna watu wamekuburuta nje ya mji.
Ndio, mama.
Yes, mama.
Mji ni ndoa yako, mji ni biashara yako, mji ni huduma yako, lakini wakadhani umekufa.
Yes. Ndio mama. Yes, mama.
Nataka niwaambie haujafa.
Hey. Yes.
Na baada ya ibada hii ninaona wanafunzi wanasimama, wanakurudisha ndani ya mji.
Leo. Yes. Tayari.
Unarudi ndani ya mji tena, unarudi ndani ya mji tena, unarudi kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara unarudi tena, kwenye hiyo huduma unarudi tena.
Tayari. Yes, narudi. Yes. Ndio, ndio. Yes, mama.
Walikuburuta wakakutoa nje ya mji wakidhani umekufa.
Hey. Yes.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kurudisha kwenye mji, na kurudisha kwenye mji, na kurudisha kwenye mji, na kurudisha kwenye mji.
Leo, leo. Ndio. Kwa jina la Yesu. Inarudi. Kwa jina la Yesu. Inarudi. Kwa jina la Yesu.
Inakuzunguka na wingu wa malaika. Malaika wanakuzunguka, malaika wanakuzunguka.
Yesu. Inarudi. Kwa jina la Yesu.
Hata kama umepigwa kwa mawe, nasema hautakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa.
Hey. Yesu. Yes, mama. Leo, leo. Amina, mama.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Paulo mtume akaburutwa nje ya mji, wakamtoa nje ya mji, wakasema huyu anahubiri mambo gani?
Ndio.
Wakawashawishi na watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukisoma utasema makuhani wakashawishiwa, mtu huyu tumpige kwa mawe kwanza, halafu tumburute. Roho ya mauti haiji yenyewe. Roho ya mauti ina pacha wake.
Hey. Yes.
Pacha wake ni uharibifu.
Ndio.
Uharibifu ukiingia, roho ya mauti iko nyuma.
Yes. Hey.
Mchana wa leo chini ya upako, upako wa Roho wa Bwana, natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya mauti, roho ya uharibifu, shika moto, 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 shika moto.
Leo. Leo. Yesu. Tayari. Yote. Leo. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tayari, tayari. Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Moto. Leo. Tayari. Kwa jina la Yesu.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, achia haraka, achia ndoa hizi, achia watu hawa, achia biashara hii, achia huduma hii, achia haraka, nenda haraka, achia haraka, nenda haraka, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Tayari. Kwa jina la Yesu. Inaachia. Inaachia. Kwa jina la Yesu. Inaachia. Leo, leo. Inaachia. Kwa jina la Yesu. Inaachia. Yesu Kristo.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Kuna watu wameburutwa, wametolewa kwenye vyeo vyao, wametolewa kwenye sehemu zao, wametolewa kwenye ndoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo unarudi, leo unarudi kwa jina la Yesu, sema narudi.
Leo. Leo, leo. Narudi.
Kuna watu wameondolewa kwenye afya zao, wametolewa kwenye biashara zao, anauza vitu haviuziki, roho ya uharibifu iko pale, mauti inasubiri imeze biashara hiyo.
Ndio. Hey. Ndio mama. Ndio mama. Hey. Ndio.
Biashara leo inakuwa Bwana anaikomboa kwa jina la Yesu.
Yesu.
Biashara yako haitakufa, hutakufa hata wewe mwenyewe, watoto wako wako salama.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Amina mama.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Mauti ni roho ya kifo inayokuja na kuondoa uhai wa watu au vitu visiwepo kabisa.
Ndio.
Roho ya mauti ni roho ya lamba lamba. Ikiingia mahali inahakikisha inafuta kila kitu.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Kabla hujafukuzwa kazi wewe, ilianza roho ya uharibifu pale kazini.
Ndio.
Uharibifu uliingia, watu hawakukuundia kitu kibaya. Mtu huyu hafai, mtu huyu ana hiki, mtu huyu ana hiki. Uharibifu ulipokolea, roho ya mauti ikaingia.
Ndio.
Ndio maana umeshushwa cheo,
Ndio.
ndio maana mme hakutaki tena. Ile ni roho ya mauti.
Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mauti ina njia na mauti ina milango ya kuingilia.
Ndio.
Kila mlango wa mauti, kila njia za mauti, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka.
Leo zote kwa jina la Yesu zinaharibika, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika, zinaharibika, inaharibika, inaharibika.
Njia za mauti, milango ya mauti, haribika haraka, haribika haraka kwa jina la
Yesu Kristo.
Ili mtu afe lazima augue.
Yes. Ndio.
Nasikia kichwa, nasikia mgongo, nasikia tumbo, nasikia hiki. Ugonjwa ni wakala wa shetani,
Ndiyo.
ni roho ya uharibifu. Inapoingia hii roho jamani, inatenda kazi kwa kificho sana. Ukigundua unaambiwa maini yalishakwisha. Ya ilianza muda, hukujua tu ni muda.
Ndiyo.
Mtu mmoja akaniambia alikuwa na shida. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Alikuwa na shida ya mgongo. Mgongo kawa unamuuma kawaida kawaida tu. Anaenda hospitali, wanamtibu anarudi. Anaenda hospitali, wanamtibu anarudi. Mara akasema jamani, pingili zimepinda. Na yeye akaanza kuinama. Lakini roho ya uharibifu iliingia kidogo kidogo.
Ndiyo.
Kila roho iliyojificha kwenye mwili wako, kwenye kazi zako, shika moto haraka, teketea haraka, nenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Zote. Leo. Yote. Moto. Moto. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mauti huwa inajificha. Bwana asifiwe.
Amina.
Mauti huwa inajificha.
Yes.
Inakaa mahali, inatega, inasubiria tu kitokee kitu. Tayari ameshampeleka rafiki yake ule uharibifu uende, halafu mauti anakaa pembeni. Uharibifu akimaliza kazi, mauti anaingia. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mauti ni roho inaweza kuwa maisha ya mtu ya rohoni na kufanya kuwa mtu wa mwilini na mpagani kabisa.
Ndio.
Roho mbaya ya mauti inaweza ikamfanya mtu kawa mpagani kabisa, 100% ni mpagani. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mauti inaweza kuwa huduma ya mtu aliye ndani yake ikapotea kabisa, lakini yule mtu akaisikia tu kwa kawaida tu. Maana anasema kama kanisani naenda nasikia neno, lakini kumbe kuna vitu vyake vimeuliwa na shetani na hajui. Leo kila ambacho shetani amekiua ndani yako, kwa maombi ya leo kinafufuliwa leo, kinafufuliwa leo.
Leo leo. Yote. Kwa jina la Yesu.
Kuna vipawa vimekufa ndani ya watu, leo Bwana anaviamsha tena.
Yote. Leo leo.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Mtu anaweza kununua gari, akanunua gari yake nzuri kabisa, akaifurahia, akaipenda, anatembea nayo. Roho ya mauti inamuita roho ya uharibifu. Anakaa anamvizia yule mtu barabarani, anapata ajali mbaya, ile gari inaharibika moja kwa moja. Wanasema jamani, ni ajali tu, ni ajali. Hapana, ajali ni mkono wa shetani.
Ndio.
Kila roho ya ajali juu ya magari ya watu hawa, juu ya bodaboda zao, juu ya baskeli zao, shika moto haraka, nenda haraka, achia haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, kwa jina la Yesu.
Zote. Yes. Leo. Ndio. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Kitabu cha Luka sura yake ya 22 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ikakaribia siku ya mkate isiyotiwa chachu itwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua. Nimesema mauti ina njia. Kwa hiyo wakuu wa makuhani walikuwa wanatafuta njia, mauti itapita wapi hapa? Tutafute njia ya kumuua. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, na mmoja wa wale thenashara, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kutimiza mikononi mwao, wakafurahi. Watu walitaka kumuua Mwokozi.
Ndio.
Wakasema hii roho ya mauti tunaitafutia njia, itapita wapi? Roho ya uharibifu ikamwingia Yuda.
Ndio.
Ilipomwingia Yuda ya roho haribifu, Akatengeneza njia ya mauti ya kumuua Mwokozi.
Hey.
Leo ninakataa kila njia ambazo adui anataka kukutumia wewe kuharibu nyumba yako, familia yako, huduma yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo. Zote. Yes, mama.
Hizo njia zishike moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Shangilie Bwana kwa makofi zaidi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Shetani anatafuta mtu atakayetengeneza njia ya wewe uharibikiwe, njia ya wewe ulie, na hatafuti mtu wa mbali.
Ndio.
Mtu wa mbali hajui njia zako, mtu wa mbali hakuelewi vizuri.
Yes.
Anatafuta mtu anayemjua, anayekujua vizuri, ili amuingie afanyike njia.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Si wote wanaokupigia makofi wanakupenda, sio wote.
Yes, mama.
Wengine wanataka afanyike njia ya kukumaliza, lakini kwa ibada ya leo hautamalizika kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Leo leo. Yes, mama. Kwa jina la Yesu.
Hautamalizika kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Ayubu sura ya 28 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema uharibifu na mauti husema. Hawa ni marafiki hawa, wanachati hawa. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye atajua mahali pake, maana anatazama hata miisho ya nchi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Mauti ina midomo. Mauti anamwambia, mauti anamwambia uharibifu, tumesikia habari zake kwamba anataka kujenga nyumba nyingine.
Ndio. Hey.
Tumesikia habari zake kwamba anataka kufunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Tumesikia habari zake kwamba ana mtoto.
Yes. Ndio.
Tumesikia habari zake kwamba neema kubwa iko juu yake.
Hey. Ndio.
Wanasemezana, hawa ni marafiki, wanatafuta namna ya kukuingilia, maana wamesikia habari zako.
Hey. Ndio. Ndio.
Karibu Bwana anakuinua.
Hey. Yes.
Wanasemezana,
Ndio. Yes.
tumesikia anafunga ndoa mwaka huu,
Ndio.
tuharibu uchumba wake, tutafute njia gani ya kuingia, tuharibu uchumba wake, tuharibu ndoa yake, tuharibu huduma yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wanatafuta njia.
Hey.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Wakipata ile njia, na hiyo njia haiko mbali sana, anatafutwa mtu wa karibu na wewe, wakati mwingine hata mke wako au mume wako au shangazi yako au ndugu yote yule, anafanyika njia ya uharibifu.
Yes. Ndio. Ndio. Eh.
Mtu mmoja kaniambia, mimi nimeshangaa tu, sipendi kazi, na ni ofisa mkubwa sana serikalini. Yaani mimi nasikia tu eti yani tu niache kazi. Watu wakawa wanamtafuta, yuko kwenye baa amekaa tu na hanywi. Najua huko hawezi kunipata huko, mimi sitaki kazi. Kwa nini? Ah, nasikia uzito. Nasikia uzito.
Eh.
Mauti na uharibifu vimesemeshana kwamba huyu mtu karibia atapanda cheo, tumwekee roho ya uzito, roho ya uvivu.
Ndio.
Kila roho ya kishetani ambayo inakutia uzito, inakutia uvivu kwenye biashara, kwenye kazi ya Bwana, hiyo roho ishike moto haraka na iharibike haraka na ipotee haraka katika jina la Yesu.
Zote. Leo. Yes, mama. Yote. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mauti na uharibifu husemezana. Leo ni Jumapili, tumpe usingizi mzito, tumpe shughuli nyingi, tumpe wageni wengi, tumpe kila aina ya usumbufu mwingi.
Ndio. Eh.
Kwa nini asiende ibadani? Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Kwa sababu roho ya mauti inajua ukija ibadani ndio kwenye ukombozi wako.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi zaidi.
Amina.
Samueli wa kwanza sura yake ya 15 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, ndipo Samueli akasema, leteeni Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi Akamwendea kwa utepetevu. Naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Roho ya mauti huleta uchungu ndani ya moyo ya watu, uchungu usiokoma.
Ndio.
Yaani mtu anakuwa na uchungu mpaka havielezeki.
Yes.
Akikusimulia mambo mpaka jana, leo analia. Mambo yamepita na kusimulia analia. Nikikumbuka ile gari yangu ambayo iliungua kwa moto mwaka wa jana,
Ndio.
nikikumbuka walivyonifanyia wakati ule, miaka 7 imepita, nikikumbuka. Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke.
Yes, mama. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anakukumbusha, unakaa na uchungu, ikaa na uchungu. Uchungu ni uharibifu, unakaa ndani yako.
Ndio. Hey.
Mauti anakuja, anamwambia peleka, peleka, peleka haraka, peleka haraka, mkumbushe haya, mkumbushe haya, mkumbushe haya, mkumbushe haya.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Yote.
Mtu anakaa chumbani kwenye kitanda, anajiona hafai,
Yote. Ndio.
mimi sifai, mimi siwezi kuishi tena, mimi Mungu hanipendi, watu wameniacha.
Hey. Ndio mama.
Anajinyonga mwenyewe. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Hii roho mbaya ya uchungu ndani ya mioyo ya watu ishike moto haraka kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Iachie mioyo ya watu, iachie mioyo ya watu, iachie mioyo ya watu, iachie mioyo ya watu, iachie haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Kinaachia. Kwa jina la Yesu. Kinaachia. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.